Walitumai kuwa baada ya kuwekeza mamilioni ya pesa katika biashara na serikali watavuna na kusherehekea mapato ya jasho lao, lakini sasa ni kinyume na matarajio yao, kwani wanadai kuwa wametapeliwa.
So we try to get the office. He's nowhere. We don't know where his office is. He's not communicating with us at all, even with the major investors.
Wakiwa nyumbani kwao wanatusimulia walivyojipata katika mtego huu.
He's mentioning big people, which we don't care in business. It's not a must to communicate with big people, but what we saw, the document is from the government ministries.
Suala hilo sasa likipelekwa hadi kituo cha polisi cha Central na sajili ya OB 642501 mwaka wa 2018 na kuelekezwa katika kitengo cha upelelezi DCI. Wawili hao wakidai kuwa walitapeliwa kumpa mwanabiashara huyo fedha za kufanyia biashara baada yake kutoa stakabadhi za kandarasi na Wizara ya Ulinzi. Hawakujua kuwa stakabadhi hizo zilikuwa mtego wa kuwafyonza pesa zao.
Because this is like more than 2 years. We gave him the money, and we were hoping to get the money. We have to survive with our leftover. So we use our money up to now. And most of them, they are bankrupt now.
Juhudi zetu za kumfikia muhusika anayedaiwa kuwa mwanabiashara ziliambulia patupu. Kwa sasa raia hao wa kigeni wanaomba serikali ya Kenya kuingilia kati na kutatua suala hilo. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.